Katika kipindi cha miaka mitatu kuna mambo mengi yamefanyika, lakini nizungumzie tu kwa uchache. Serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kutekeleza miradi ya maji safi 20 ya kimkakati yenye thamani ya shilingi bilioni 161. Miradi ya maji taka tunatekeleza miradi 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 4.274. Hii inahusisha pia mradi huu ambao tumekuja leo kuutembelea, ambao unahusisha ujenzi wa miundombinu ya kukusanya maji taka, kusafirisha na kutupa maeneo salama wenye thamani ya shilingi bilioni 1 na shilingi milioni 44,605,459. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nizungumzia sasa mradi huu ambao umetuleta hapa. Kama nilivyosema, unahusisha ujenzi wa miundombinu, kwa maana vitu vilivyomo kwenye ule mradi ni ujenzi wa mabwawa ya kukusanya maji taka na kuchakata hatimaye yakasafishwa kwenye mazingira. Lakini pia inahusisha ujenzi wa vyoo vitatu vyenye matundu 8 kila kimoja. Kimoja kiko hapa shule ya sekondari Bonde, kingine kinajengwa pale shule ya msingi Mdote na kingine inajengwa pale sokoni eneo la Majengo. Katika mradi huu pia unahusisha ununuzi wa gari mbili ambazo zote tunashukuru zimeshafika, moja kwa ajili ya usimamizi wa mradi na nyingine lori kwa ajili ya kukusanya haya maji taka sasa kuyaleta kwenye hii miundombinu, kwa maana hapa vyooni, kutoa hapa vyooni kupeleka kwenye ile miundombinu pale Kilapula na kuyachakata hatimaye maji yale yakawa na ubora unaokubalika kuwekwa kwenye mazingira. Mheshimiwa, mradi huu unajengwa na mkandarasi Prentice na ulianza mwaka 2022 Desemba na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka huu 2024.
Huu wa ujenzi wa matundu 8 ya vyoo kwa wanafunzi tuliupokea tarehe 9 mwezi wa 5 2022 kwa barua yenye kumbukumbu namba MUH/ED/SS/E 80/30/40 na kuanza kutekelezwa mpaka leo tarehe 22 mwezi wa 3 2024 unapozindua kwa matumizi. Tunashukuru sana kupata mradi huu, kwani umeondoa tatizo la upungufu wa matundu ya vyoo kwa wanafunzi kulingana na idadi yao. Kwani kabla ya hapo tulikuwa na upungufu wa matundu 3 kwa wasichana na 2 kwa wavulana. Kipekee tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Tanga UWASA kwa kutuondolea upungufu huu wa vyoo, hivyo kuboresha afya kwa wanajumuiya wote wa Bonde Sekondari na kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji. Kazi iendelee.
Kumpongeza Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, anafanya kazi kubwa sana hapa nchini kwenye wizara hii, lakini kwa upekee ametupendelea sana sisi watu wa mkoa wa Tanga, na leo sisi watu wa Muheza tumekuwa mashuhuda. Tunatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa miundombinu ya maji taka yenye thamani ya bilioni 1, ambapo kwenye mradi huu tumepata gari ya maji taka, tumepata gari ya usimamizi wa mradi, lakini pia tumepata matundu ya vyoo kwenye shule yetu ya msingi, shule yetu ya sekondari hapa Bonde, lakini pia soko letu la Majengo. Ndugu zangu, niwapongeze sana Tanga UWASA. Tanga UWASA mnafanya kazi kubwa sana na kazi nzuri sana, na sisi tunajivunia kazi kubwa mnayoifanya. Leo nimekuja hapa, zoezi hili ni la kukabidhi matundu ya vyoo kwenye shule yetu ya msingi Mdote, ya sekondari Bonde, lakini pia kwenye soko letu la Majengo. Lakini natambua kwamba huu mradi uko 65%. Imani yangu kwamba huu mradi utakamilika kwa wakati, lakini niwapongeze kwa kuona haja ya kukabidhi vyoo hivi ili watoto wetu waendelee kupata huduma. Ndugu zangu, wadogo zangu, wanafunzi wa shule ya sekondari Bonde, sasa mnaweza kutumia vyoo hivi ili muweze kupata huduma hii ya msingi wakati mkiendelea kupata elimu katika shule yetu.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.